Kwa sisi tunaishia hapa hapa.
Sijajua
Mbona mpaka hapa somo limeeleweka mpaka kushuka chini? Kwa sababu kama ni show nzuri hapa hapa juu.
hata kutoka kule najua
Hiki chanzo kimetegwa mwaka lini?
50
Mwaka 90. Kwa hiyo ndio kinatoa maji kwa vijiji vingapi vya wilaya Mbarali?
14 wilaya ambayo ni Makete.
Unavifahamu vijiji gani?
Kwa upande wa Makete kwa Kimani, Mto Mfupi na Ikonga.
Ehe.
Wilaya ya Mbarali, Utulo, Mbuyuni, Mabagaga, Mkule, Itamba, Kwama, Mkulo, Wagura.
Okay. Na maji yanatosheleza?
Yalipokuwa inaanza ilikuwa ni sherehe. Kwa sababu tulikuwa tuna yani public ya watu ilikuwa sio kubwa. Sasa kwa sababu imeongezeka kidogo, hao watu wanapata maji, mahitaji ambayo ni ya kawaida wanayapata, isipokuwa tu labda kwamba kwa masaa, maana tulikuwa tunapata masaa 24, lakini sasa ni masaa 24 yamepungua.
Maji haya. I see. Na chanzo hakijapungua maji hiki toka mwaka 90.
Chanzo kimepungua, yamepungua kidogo ni kwa sababu ya hali ya hewa,
Maji yamepungua kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Au kuna uchafuzi huko yanakotoka?
ndio hao waliotupisha sasa.
Walikuwa wanachafua chanzo.
Huko ndio walikuwa wanatumia mto huu kwa kulima, kufanya nini, walishatoka, sio wametolewa na hii hifadhi.
Sasa hizi mmewaondoa hawapo. Kwa hiyo angalau kuna chanzo kimekuwa kiko vizuri.
Ndio ya isipokuwa miundombinu yetu sasa, kwa sababu hata kama chanzo kinakuwa na uwezo, lakini miundombinu kama ni midogo kwenda kule bado inakuwa inasumbua.
Okay. Kwa hiyo wanyama wakizunguka huko maji wanakuja kunywa pale.
Wanakuja kunywa huku kwenye mito humo, huu ni mto mkubwa, wanakuja kwenye mito humo,